Mbio za uchaguzi zikiwa zinaendelea kushika kasi, na leo hii ni mkoani Lindi ambapo chama cha ACT Wazalendo kinajinadi kwa wananchi. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wananchi wa mkoa huo, viongozi mbalimbali wa chama hicho wamenadi sera zao.
Kama mgombea ubunge jimbo la Mchinga, nina vitu ambavyo ninahakikisha navipambania kwa ajili ya wanamchinga.
Mwaka huu tunaanza na udiwani. Kimwaga Mohamed ndio diwani mshindi kata ya Mikumbi.
Ukawadia wakati wa mgombea wa urais wa chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe.
Chama cha ACT Wazalendo kilichonipitisha mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakwenda hospitali, mgonjwa anaumwa, kwanza ile bima yake sisi tutakulipia 1/3 ya ile bima tunailipa sisi. Alafu Mwenyezi Mungu akimpenda sana na akamchukua, utachukua mwili wa marehemu bure uende nyumbani ukamziki.
Na kisha mgombea mwenza wa chama cha ACT Wazalendo Profesa Omar Fakih Hamad kaomba ridhaa ya kuchaguliwa, huku kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akielezea mipango ya chama hicho.
Mmetukaribisha vizuri na naamini kabisa kuanzia kesho safari yetu itakuwa njema na yenye baraka, kwa sababu mmeipa baraka zenu watu wa Lindi kwa ndugu yenu ndugu Bernard Camillus Membe.
Serikali ya Mheshimiwa Bernard Membe ameshatupa mwongozo kwamba litakuwa ni miongoni mwa vipaumbele vyake vya mwanzo mwanzo kutatua matatizo ya muungano kwa pande zote mbili.
Maalim Seif ambaye ni mgombea urais visiwani Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo akaeleza nia ya chama hicho kutawala.
Serikali ambayo itajali maisha yenu, ambayo itathamini kazi zenu, ambayo itawapa ujira unaostahiki kwa kazi ambazo mnafanya.
Hapo jana chama cha ACT Wazalendo kilizindua rasmi ilani ya uchaguzi wa chama hicho kwa mwaka 2020. Emmanuel Samuel, TBC.